Kusema kwamba ni lugha ambayo tulifanya kuletewa, sio lugha ya wazazi wetu.
Habari za mchana.
Do you speak English with your mom and dad? Your grandmom, grandfather?
No, no, la, La, Hapana, si
Which language do you use to speak with them?
Natumia mother tongue. Of course.
Does it mean hao hawataki hao, kwa hivyo hao sio wajanja?
Lakini wakati wao huwezi linganisha na huu tulio nao sasa.
Sure.
Kazi ambayo mamangu anaifanya ni yenye walianzisha hapo kitambo ambao inamfaa. You understand? It's suitable for them. But I cannot be in the same shoes as my mother right now. I'm going to be lost because I'm in a new, this is a new generation.
Na wewe, the same thing Kenyans, tutapata hata politicians. I'm sorry to say this. Politicians wa Kenya ambao ni waizi wakubwa sana ni wale ambao tunaambiwa wako na PhDs, wale ambao wameenda universities huko, wale ambao wamesoma kwa ufupi. So we are asking ourselves sometime as Tanzanians pia, there's this question ambao anajiuliza kama Watanzania. Wakenya wanajisifia kwamba sana wamesoma zaidi kuliko Watanzania, but utaona, I'll tell you the fact ya kwamba utapata serikali, acha tuongelee kuhusu serikali, maendeleo mengi kati ya Kenya na Tanzania, utapata Tanzania wako mbele yetu na pakubwa sana. Does it mean ya kwamba wale na ukiangalia Tanzania kwa mbunge si lazima mtu amefika university, ni mtu akuwe tu capable, akuwe yeye yuko capable, basi atakuwa mbunge. But kule kwenu lazima mtu akuwe sijui na PhD, sijui lazima mtu akuwe na degree of what those. Why is it so?
Unajua, if I get to understand your statement, I will take it like when you go to unlearned country, Ukiwajengea choo, hiyo ni development kwao.
Naam.
So unaposema like Tanzania is more developed than Kenya, to them it's developed because that is their category.
No,
Lakini if you come in Kenya, viongozi wa pale wana PhD, wenye ambao pia wanaongozwa na wale viongozi ni watu learned.
zile PhD ni za wizi.
So huko kwetu hata super highway sio maendeleo. Ah. Lakini hiyo tukileta pale tuangushe pale Tanzania, utaanza kusikia, "Oh, Tanzania ina maendeleo, si kama Kenya." Na tunaongea tu Kiswahili.
Have you been to Tanzania?